Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na maoni ya mashabiki mbalimbali baada tu ya Zuchu kuweza kuposti picha zake hizi ambazo unaendelea kuzitazama hapo. Picha hizi Zuchu ameweza kuziposti kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Baada ya kuziposti, mashabiki mbalimbali wamekuja kuandika maoni yao mengi sana. Umepita kwenye uwanja wa komenti kwenye ukurasa huu wa Zuchu, komenti tu zikiwa ni 1340 huku likes zikiwa 68,286. Sasa kuna komenti moja hapa kutoka kwa shabiki akisema kwamba hivi mnaosema ni mbaya huwa mnatumia vigezo gani jamani? Tujuzane. Wanaozungumza kwamba Zuhura huwa ni mbaya huwa wanatumia vigezo vipi? Tujuzane jamani. Lakini huyu hapa yeye akaja akaandika maoni yake akisema kwamba mimi pia sielewage kabisa wanatumia vigezo gani. Lakini huyu akaja akasema kwamba ni wivu tu wa wasichana, kwamba wanaozungumza kwamba Zuhura ni mbaya huwa ni wivu tu kutoka kwao. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba alafu wanaosema ndo masura kama majiko ya mkaa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba unajua ipo hivi, ukituona humu mara nyingi inakuwa ni editing, yaani snap ndo unaweza ukatuona tu lips denda na ngozi laini, lakini tukikutana live we tumenyata. Akaweka emoji za kucheka hivi na kuuliza swali, ulishawahi kumuona Wema live kwa siku za hivi karibuni? Nafikiria ndo utapata jibu. Ambiwa kwamba wanatumia kigezo gani kumuona Zuhura mbaya. Unaambiwa mara nyingi picha zinazopostiwa Insta sijui wapi huwa zimeeditiwa, lakini ukikutana naye live ndo utajua kwa nini watu wanadai ni mbaya. Lakini huyu hapa yeye akaja akaandika maoni yake akasema kwamba Zuchu ana kaumbo fulani hivi kadogo kadogo, anapendeza akivaa vinguo vidogo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ni mbovu, ni sio mbaya. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ukijiposti mbele tu haina maana kabisa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mashine ya mzee mwenzangu Mondi, mtoto mtoto, alafu best female artist in East Africa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba msanii wangu huyo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba my queen coming all, all, I love you so much my girl. Lakini demu huyu anafanana na Zuchu kabisa, lakini bode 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 kinanda. Lakini Zuchu Zuchu wangu wewe. Lakini huyu hapa Kiredio alikuja akaweka emoji za makopa kopa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba katamaa tu haka na wivu juu, lakini mbona ni mrembo tu. Lakini nakupenda sana Zuhura, akaweka emoji za makopa kopa, akaweka emoji za fire. Uko vizuri na mimi ni shabiki yako, tunasubiri kwa hamu hiyo album, kwamba Zuchu siku za hivi karibuni ataachia album yake ya kwanza. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kipenzi changu mashallah, lakini hakuna matata, lakini sio mbaya ukijichubua bana ngozi, yani sio mbaya kabisa, ila wewe ni mrembo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba niachie Zuchu wangu, asante Zuhura kwa kuniamini. Lakini huyu hapa akaja akasema chucho, lakini usingizi wa mtu huo, acheni maneno mengi. Huyu hapa akaja akasema kwamba yes, I love you so much, this is so cute. Lakini Zuhura wangu wewe ni mrembo, tunasubiria msosi, TikTok imetoka. Lakini huyu hapa kidada fulani hivi. Lakini huyu hapa binti wa Kizanzibar wewe, kujichekesha tu. Lakini nauli yangu unakula alafu hauji. Oh, nauli yangu unakula alafu hauji. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Zuchu nakupenda sana jamani, da, yani nikipata pesa lazima nikutafute. Kwamba shabiki huyu anampenda sana Zuhura, endapo akipata pesa anadai ya kwamba atamtafuta.